Mkulima na chungu cha ajabu. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na kijiji kimoja cha wakulima. Hakika kijiji hicho kilikuwa na mazao ya aina mbalimbali. Wakulima wa kijiji kile waliweza kupata maisha mazuri, lakini hali ilikuwa tofauti kwa bwana mmoja aliyokuwa akiitwa Isa. Yeye alilima katika shamba lake lililokuwa dogo sana kuliko mashamba yote ya pale kijijini. Lakini pamoja na udogo wa shamba lake na juhudi kubwa ya kulima, kila siku aliambulia sifuri. Hata siku moja hakuna siku yoyote aliyoweza kuvuna mazao mengi. Siku moja Bwana Isa aliona amweleze mkewe juu ya kadhia ile inayomsibu ili aweze kuona kama anaweza kupata ushauri kitu gani afanye ili naye aweze kuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakipata mazao makubwa kijijini pale. Kwa kuwa alikuwa ameweka juhudi nyingi sana, lakini juhudi zake zote ziliishia kugonga ukuta. Yaani alibaki kuambulia mazao sifuri katika mavuno. Mke wangu, ni mwaka wa 20 sasa nipo katika kazi hii, lakini maisha yetu hajabadilika hata sehemu ya ncha ya kidole. Najiuliza sijui nirudie kazi yangu ya mwanzo, kwa kuwa kazi yangu ya mwanzo ilikuwa ikinipa pesa kuliko kazi hii niliyopoteza muda mrefu nikiifanya. Hakika unalolisema la kweli. Miaka 20 kwenye kazi sio muda kidogo. Lakini mume wangu, zidi kupambana. Huwezi kujua Mungu amekupangia riziki gani kesho. Hivyo kupambana kwako na kufanya kazi kwa bidii kutaweza kusaidia kesho tuweze kuwa na maisha mazuri. Naamini mume wangu, subira ndo kila kitu katika maisha. Endelea kuishika subira, hakika utakuja kuwa bwana mafanikio. Niamini kabisa mume wangu. Daima tuzidi kushikamana. Nakushukuru sana mke wangu kuweza kunitia moyo. Hakika kamwe sitakuwa mtu wa kukata tamaa tena. Na hakika maneno yako nitayaishi siku zote. Nitakuwa mwenye kufanya kazi kwa bidii na pia nitakuwa mtu asiyokata tamaa kabisa. Bila shaka naamini kilimo hiki kitaweza kutupa matokeo, nasi tutakuwa na mali kubwa kama walivyo watu wengine. Asante sana mke wangu. Bwana Isa alitilia maanani ushauri wa mkewe. Hivyo alirudi shambani akiwa na nguvu moja, akiamini kuwa sasa anaenda kuwa tajiri. Na hakika ushauri wa mke wake uliweza kumjenga vilivyo. Shamba hili ni urithi wa babangu. Hivi sitamani hata siku moja aje mtu mwingine kulilima shamba hili. Lazima niwe mstari wa mbele kuhakikisha shamba hili nalilima mpaka linaniletea mafanikio. Na pia namshukuru sana mke wangu, kanipa ushauri mzuri kuwa nisiwe mtu mwenye kukata tamaa. Hivyo kuanzia leo nitajitahidi nalilima shamba hili mpaka niweze kupata mafanikio kutokana na shamba hili. Bwana Isa alirudi tena shambani, na tena akiamini kuwa zamu hii mali ataipata shambani. Hakika alilima kwa bidii mno, na kila siku aliamka alfajiri na kulima mpaka adhuhuri. Siku moja Bwana Isa akiwa shambani kwake akilima, mara ghafla aliweza kuhisi kitu kigumu kilichokuwa katika ardhi yake. Hivyo Alitaka kufahamu kitu hiki ni cha namna gani.
Kila siku nimekuwa nikilima shamba hili kwa muda mrefu, lakini sijawahi kukutana na chungu hiki katika shamba langu. Basi nitakitoa ili kiweze kunifaa katika matumizi yangu ya nyumbani. Kinaonekana kizuri kweli.
Bwana Isa alifarijika sana kwa uzuri wa kile chungu. Hivyo baada ya muda alichukua jembe lake na kulitia katika kile chungu. Kisha yeye akaenda kupumzika katika kivuli cha mti. Katika mti ule alikaa kwa muda mfupi, kisha akarejea ili aendelee kulima. Alipofika katika kile chungu, alihamaki sana kuyaona majembe 100 mithili ya lile jembe alilokuwa ameliweka mara ya kwanza.
Jembe moja kuongezeka kuwa majembe 100? Hii inawezekanaje? Hakika hili ni jambo la ajabu kweli. Labda chungu hiki kitakuwa cha ajabu. Acha nikijaribu tena. Nitachukua tufaha na kutilia tena ndani, nione namna itakavyokuwa.
Bwana Isa alichuma tufaha moja kutoka katika mti wa tufaha uliokuwa kando na kutia katika chungu kile, na baada ya muda mfupi yalitokea matufaha zaidi ya 100. Hakika Bwana Isa alihamaki kweli.
Yakini imenijia bayana, tena mchana kweupe. Hii ni zawadi mahususi kwangu. Nitakitumia chungu hiki katika kuzalisha bidhaa za aina mbalimbali. Hakika nitakuwa tajiri mkubwa.
Bwana Isa alikibeba chungu kile na kukipeleka nyumbani kwake. Kisha akaanza uzalishaji wa kuzalisha bidhaa mbalimbali kutokana na chungu kile. Kila siku aliendelea kuzalisha vilivyo na kumpelekea kuwa mtu maarufu sana aliyosifika kuwa na mazao mengi kuliko watu wote. Bwana Isa aliyauza mazao yote sokoni na kuweza kupata fedha nyingi sana. Siku moja Bwana Isa alichukua kuku na kumtia katika chungu chake, na baada ya muda mfupi walitokea kuku wengi wasiokuwa na idadi. Hatimaye uvumi wa kuwepo chungu cha ajabu uliweza kuenea kote mjini pale, na taarifa zile za kuwepo na chungu cha ajabu zikaweza kumfikia mfalme. Na kwa kuwa mfalme yeye hakupenda mwananchi wake aweze kumiliki hazina kubwa, hivyo alitaka kile chungu kiweze kuletwa katika himaya yake. Chungu hiki wamekuwa wakisema ni cha ajabu. Je, kinaweza kuwa cha ajabu kweli? Hebu kwanza nikitazame ndani kina nini. Bila shaka kitakuwa na miujiza ndani yake. Mfalme alipotazama ndani ya chungu, mara ghafla akatereza, kisha na kudumbukia katika chungu kile. Mara wakatokea wafalme 100 zaidi kama yeye. Hivyo wakaanza kupigana wenyewe, na baada ya muda wote wafalme waliweza kuuana. Hivyo ufalme ukabaki hauna mwenyewe. Walinzi wa mfalme walikichukua chungu kile na kumrudishia Bwana Isa. Isa kwa kuwa yeye alipenda amani, aliona kile chungu si vyema kuendelea kusalia kwake, kwa kuwa alikuwa ashapata maisha tayari kutokana na chungu kile. Hivyo alikichukua chungu kile kisha kukirusha katika korongo na kikaweza kupasuka pasuka vipande. Isa Akasalia na utajiri aliokuwa nao mwanzo, lakini hakusahau kurudi shambani kulima, na zamu hii mazao yalikuja mengi sana.